Patrobas Katambi, mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Shinyanga mjini. Nimeamua kuzungumza na waandishi wa habari lakini wananchi kwa lengo la kuweka kumbukumbu na rekodi sawa juu ya uongo, uzushi na upotoshaji uliofanywa na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Salome Makamba, mgombea wa ubunge kupitia chama cha Chadema. Alizusha maneno na kusema uongo juu ya mimi mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwamba kuna maneno niliyatamka na yeye ameyasikia na kwamba ana ushahidi kwamba nilizungumza maneno ambayo yalikuwa yanaonyesha ubaguzi wa kijinsia, lakini vile vile yanazungumza kwa maana ya kumzungumzia mwanamke kwamba atakapokuwa kwenye ada zake hawezi kufanya kazi. Jambo hili ni la uongo, ni uzushi, lakini linathibitisha kwamba Salome Makamba ni dhaifu na ni mchanga sana kisiasa. Si tu ni la kitoto, bali pia linaonyesha kwamba mtu huyu hana ukomavu wa kiuongozi na ukomavu wa kimaadili. Huwezi kuzusha jambo kubwa na la ajabu kama hilo ambalo kimsingi mimi sikulisema. Na amekuwa akieneza hivyo kwenye mikutano ya hadhara, lakini pia kwenye vikao vyake vya ndani. Katika barua tarehe 7 ya mwezi wa 10 ya ukiukwaji wa maadili unaweza kusababisha vurugu na uvunjifu wa amani unaofanywa na mgombea wa Chadema, na nikaeleza jinsi gani ambavyo yeye amekuwa akipotosha na kwamba kwa sababu amesema mimi nimeyazungumza mambo hayo, atoe ushahidi wa maelezo au video au sauti au kwa namna ambayo sheria inataka, sheria ya ushahidi, kutoa vielelezo ni namna gani jambo hilo nilisema na nilisema wapi, ili mimi tume ile inichukulie hatua. Na nilikuwa radhi kuchukuliwa hatua kali, na ndivyo nilivyoandika kwenye barua yangu kwamba kama nimesema ukweli hilo jambo, basi nichukuliwe hatua kali za kisheria kwa mujibu wa kanuni za tume ya uchaguzi. Baada ya tarehe 7 mwezi wa 10 kufikisha barua yangu, tarehe 10 mwezi wa 10 2020 tume ya maadili ilikaa na ina uwakilishi wa vyama vingi vya siasa pamoja na wajumbe ambao wanateuliwa kwa mujibu wa sheria. Aliombwa kuthibitisha jambo hilo, lakini hata hivyo kabla ya hapo katika kituo cha polisi aliombwa kuthibitisha jambo hilo. Ilibainika katika ngazi ya polisi ni uongo, kwa hiyo hakuweza kuchukuliwa hatua kwa sababu lilikuwa liko kwenye sura ya kiuchaguzi. Lakini nikalipeleka kwenye tume ya maadili pia ya tume ya maadili ya uchaguzi. Huko nako pia ilithibitika ni uongo kwa sababu alishindwa kuthibitisha pasipo kuacha shaka kwamba jambo hili ni kweli nililizungumza. Kwa hali hiyo tarehe 10 hiyo uamuzi ulikuja ukatolewa siku ya tarehe 13 ya mwezi Oktoba, ambapo tuna barua hapa ikieleza na kutoa taarifa kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia kwa Chama cha Mapinduzi kwamba uamuzi wa kamati ya maadili dhidi ya mgombea ubunge kupitia tiketi ya Chadema Salome Makamba. Tume kwa barua hii imethibitisha kwamba maneno hayo alivyoitwa yeye, alienda na wanasheria wake karibia lori zima na yeye mwenyewe, lakini bado walishindwa kuvunja hoja za mimi mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi siku zote tuko makini, tunatambua kwamba wananchi wanahitaji sera, wananchi wanahitaji kuambiwa watafanyiwa nini ili kuweza kupata maendeleo endelevu katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Wananchi wanatamani kuona viongozi ambao wanasimama kwenye majukwaa kunadi sera zao, lakini vile vile kuwaambia walifanya nini katika rekodi ya uongozi na baadaye wanaahidi kufanya nini. Wananchi wanahitaji kuona viongozi ambao wanatumia busara na hekima, lakini pia wenye maadili toshelevu ili kuweza kuwaongoza. Kwa hiyo kwa haya tu na barua hii ambayo inaeleza kutoka tume ambayo sisi tumepewa nakala kama Chama cha Mapinduzi, zaidi ya hapo imemwandikia pia yeye barua ambayo hii ni hiko hapa ambayo tulipewa nakala kwamba yahusu kupewa karipio, yani onyo la karipio kali la kukiuka maadili ya uchaguzi. Kwa hiyo Salome Makamba amekiuka maadili ya uchaguzi kwa kusema maneno ya uongo. Lakini haitoshi tu hapo, katika barua yangu pia nilieleza kwamba wamekuwa wafuasi wake wakichana mabango, wamekuwa wafuasi wake wakizunguka na mapanga usiku, wafuasi wake wamekuwa Chafua wakati mwingine utaratibu uliowekwa na Tume ya Uchaguzi. Lengo ni kutafuta kiki za kisiasa, kwa sababu wameona sera hawana, wameona uwezo wa kujenga hoja wakaelewa na wananchi wa Shinyanga hawana. Kwa hiyo wamebaki kutafuta namna za kutengeneza matukio ili walau vyombo vya habari viweze kuandika. Sasa mimi ni rai yangu kwa wananchi wa Shinyanga kwamba tunapokuja kama viongozi mbele zenu, tuzungumze kuhusu sera na sera zilizo na maendeleo. Kama ni Chama cha Mapinduzi pamoja na wagombea wake waseme 2015 2020 walifanya nini. Watanzania wanajua zahanati zilijengwa, Watanzania wanajua miundombinu ya barabara imejengwa, Watanzania wanajua tumevuka katika kufikia uchumi wa kati kupitia Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Watanzania wanajua nani amewavusha kwenye janga la corona kupitia Mwenyezi Mungu, lakini pia kupitia vituo vya afya mbalimbali na zahanati zilizojengwa, na leo Tanzania iko salama. Watanzania wanajua nani amenusuru madini yaliyokuwa yanaibiwa kila mwaka. Watanzania wanajua nani ambaye ameboresha mazingira ya tiba katika kuhakikisha kunakuwa na bima za afya zenye viwango mbalimbali, katika kusaidia kaya maskini kwenye TASAF. Watanzania wanajua. Watanzania wanajua adha machinga ambazo ziliwaondoa katika kupigwa marungu na kuonewa na kutokufanya biashara kwa urahisi na kuratibiwa katika mfumo. Wafanyabiashara pia wanajua kwamba wamesaidiwa katika mifumo ya kodi. Yeah. Kwamba vipi Katambi tunayemjua anaweza akasema jambo kama hili, hakuna aliyeamini. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kina dada Anna Henga kwenye grupu, kwenye mazungumzo yao walilizungumza jambo hili na wakashangaa. Katambi mimi kabla ya kuwa katika nafasi hii, kumbukeni, nimekuwa meneja utawala na rasilimali watu kwenye kampuni yenye heshima, nimekuwa meneja utawala na rasilimali watu, lakini pia mwanasheria mkuu, nimekuwa kiongozi mkubwa wa kitaifa kwa ngazi ya vijana kwenye chama kimoja cha upinzani. Lakini nilitoka baada ya kuona kwamba haya yanayosemwa haya ndiyo mambo ya kiki na ovyo ovyo, porojo na propaganda, bila kulenga sera ambazo zinalenga kumsaidia Mtanzania kulinda uhuru wetu, kuulinda uhuru wetu na amani ya taifa hili. Lakini vile vile nimekuwa mkuu wa wilaya wa nchi hii, nafahamu sheria, taratibu na kanuni, na zaidi ya hapo ni mwanasheria. Kwa hiyo kuzungumza jambo la hovyo kama hili ambalo hata sitaki kulitamka kwa sababu kimaadili tu kwanza inanizuia, maadili yangu ya kidini, lakini pia kwa taaluma yangu ya sheria. Mimi ni rai yangu sasa na ni jambo langu la mwisho. Salome Makamba kwa sababu amepewa barua ya karipio kali na onyo kwa kusema uongo dhidi ya wanawake wa Shinyanga, ajitokeze na kuomba radhi wanawake wote, sio tu wa Shinyanga, amewadhalilisha wanawake wa Tanzania.